Wakati dirisha kubwa la usajili lililopita, klabu ya Simba pia walimweka Issoufou Dayo kwenye mipango yao ili kuinasa saini yake mapema, na taarifa za ndani mambo yalianza kwenda sawa. Lilikuwa ni dili la kumleta Issoufou Dayo ama Che Malone Fondoh. Cha ajabu, dili lilifia kutokana na baadhi ya viongozi wa ndani wa klabu ya Simba kupinga usajili wa beki huyu kwa kigezo cha umri wake kuwa mkubwa. Baada ya hapo, dili hili waliamua kuachana nalo. Simba wakatua kwa Mkamerun Che Malone Fondoh. Je, ungekuwa wewe kati ya Issoufou Dayo na Che Malone, ni nani ambaye ungeenda naye kwenye dirisha la usajili? Tanzania nchi yangu, ila viongozi wake wa mpira. Lakini si umemwona Dayo kwenye mashindano ya AFCON anaupiga mwingi sana. Vipi kiwango cha Che Malone ndani ya Simba? Unaweza kuandika maoni yako hapo chini kuhusiana na mchezaji huyu Yusuf Dayo na Che Malone. Unadhani ni nani ambaye angekuwa nafaa zaidi kutumika ndani ya klabu ya Simba na kuleta matokeo ambayo ni chanya? Mimi ni Just Julius, taarifa hii imeandikwa naye Juma Shabani kutoka hapa hapa PMTV. Endelea kutufuatilia kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukiandika PMTV Tanzania, lakini vile vile usiache kuendelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya PMTV Tanzania.